Haya, tukiachana na hayo tuangazie taarifa hii ya klabu cha Cheptalal FC ambao ndo mabingwa wa mashindano ya soka ya SportPesa ya Tujiamini yanayolenga kunasa na kukuza talanta kutoka maeneo ya mashinani. Angalia jinsi pia mambo yalivyokuwa. Cheptalal walitoa ubingwa huo baada ya kuandikisha ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Narok Town Stars. Kufuatia ushindi huo, watapokea udhamini wa miaka 3 wa takriban shilingi 250,000 kila mwaka na pia kujikatia tiketi kushiriki fainali za mashindano ya Tujiamini. Benson Mutai aliipa Cheptalal FC uongozi kwenye dakika ya kwanza kabla ya Simon Karanja kusawazishia kwenye dakika ya 27 kipindi cha kwanza kikikamilika hivyo. Davis Kiprono alifunga bao la pili na la ushindi na kuisaidia Cheptalal kutoa ubingwa.
Tournament will be in a position to help someone because our focus is to go to the grassroots level. So we equally believe that this tournament is going to change that team's life and just inspire them and just motivate them in one way or another.
We'd like a bit more from the ladies, especially in football, because we were looking for having a side by side rather, women's tournament with the men. So we need a few more applications from the women's side, especially in the football area.